Twende sote, mavuno ni mengi.
Mavuno ni mengi.
Ehe. Lakini watendakazi ni wachache.
Watendakazi Ni wachache.
Shuka hapo chini, kuna maneno mazuri hapo.
Shuka hapo chini kuna maneno Basi.
Basi. Twende sote, basi.
Basi.
Ehe. Muombeni. Twende sote, muombeni. Ehe. Bwana wa mavuno. Twende sote, Bwana wa mavuno. Ehe. Oh, twende sote, apeleke wafanyakazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kukosa watendakazi katika mavuno inatusababisha kazi zote kuharibika. Moja ya shughuli ambayo tulisema toka Jumamosi asubuhi, mhubiri mwingine alikuwa Jumamosi jioni, na baadaye tutakuwa tena na mhubiri mwingine. Tutakuwa na askofu mwingine ndio atakuwa pamoja na sisi kwenye uzinduzi. Kitu kimoja ambacho kinatusumbua, Yesu wakati anazunguka anataka kwenda mbinguni, akaona anaanza kuzunguka, wakati wake wa mwisho umekaribia. Wakati anazunguka akaanza kuzunguka. Lakini wakati anazunguka aliona kuna baadhi ya watu wako tofauti tofauti. Kuna baadhi walikuwa kama wanyonge, kama vile wamekosa mchungaji. Kuna wengine walikuwa kama maskini, kuna wengine walikuwa kama vile hawana raha. Hebu muangalie mwenzako kama ana raha. Ukiona mtu amechukia ni hao watu waliko. Ni kama hao watu. Muangalie kwenye sura. Muangalie sura tu. Wakati Yesu anazunguka wakati kama huu, aliona kuna watu wamefunga sura. Wengine hawataki hata kucheka. Wengine hata bwana, si hivi mimi niko vizuri. Ina maana mpaka niangalie angalie huku tu. Hivi kuna watu hata shemasi akimwangalia huku, niache hivi. Hata kipindi cha Yesu anazunguka zunguka alikutana na watu kama, na kuna baadhi ya watu walioko ndani ya kanisa wako hivyo hivyo. Ukimwambia hebu toka kidogo nenda sehemu fulani, ndio maana unaona kuna watu wengine wanakuja wanakaa pale. Kama mlikaa pale, unajua sisi wachungaji tukikaa huwa tatizo ni mnakujaga tu. Kanisa ikifika pale unakuwa chini, unabaki unaangalia angalia huko mbele. Sisi huwa tunaangalia mwenendo wote. Kuna watu wanakuja pale wanakaa anaangalia. Tena mtu anakuambia njoo, njoo. Bwana niache kwanza. Kuna watu wako hapo, ina maana yeye hataki hata kuja kukaa huko mbele. Umuulize anachokimbia huko mbele ni nini? Kosa watendakazi, watendakazi. Sasa kama tuna watendakazi wazuri, mtu anatoka kule, unataka kuibisha mimi, nataka kuomba mimi, kama Bwana alivyosema, nisipoomba ninaona kama sipo. Hata kuna mtu yuko hapa, yeye hata kama hakutoa yeye anaona raha tu, asipoimba anaona raha tu, asipohubiri anaomba raha tu. Sasa wewe uliitwa hapa kanisani kufanya nini? Shida watendakazi. Bwana anatuambia nini? Twende. Twende wapi? Twende kwa Bwana atupe nini? Haya, anasema pale tumuombe atupe nini? Kwa sababu tumekosa wangapi? Watendakazi. Jina la Bwana libarikiwe. Muulize mwenzako, wewe una huduma gani? Mwangalie, ndio ina maana hata kumwangalia mwenzako hapo ni shida. Muulize. Muulize una huduma gani? Ina maana bado mtu anajishika kwenye kichwa, muulize huduma yako ni ipi kanisani? Bwana hawezi kukuleta hapa bila kukupa kazi. Bwana hawezi kuja hapa bila kukupa huduma. Na kama unakuja hapa unakaa hauna huduma, wewe ni mfu. Bwana anatafuta watendakazi, kwa sababu ndani ya kanisa hamna watendakazi tena, kumebaki wale wa mastarehe. Ndio maana unaona mtu anakuja kuliko kuja kujipanga kwenye kiti, yeye anachukua kiti chake. Kiti kiko wapi hapa? Kiti vimepangwa, yeye anatoka na anachukua kiti kingine. Unakuta hata huku nikikaa huku nimeenea. Anajitenga kabisa, unaona mtu amekaa huku. Njoo basi huku, hata hapa hivi niko vizuri. Ina maana hata aibu kukaa na wenzake shida. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Wangapi wanaombea waume zao hapa? Nani anamwombea mume wake? Yuko hapa? Wawili, watatu. Wengine waombea waume zao.
Wangapi wanaombea wake zao? 1, 2, 3, 4. Wapigie makofi watu wote. Tunahitaji watendakazi. Ndio maana Yesu analalamika. Na wakati alipokuwa anaenda, kuna watu wanataka waombewe. Hatuna watu wa kuomba. Kuna watu wanataka waje kwa Yesu. Hatuna wainjilisti wa kwenda kuwaita. Tuna watu wanataka kufundishwa. Hatuna walimu. Hey, Bwana anasema ndani ya kanisa lake hamna watendakazi. Wameisha. Kwa nini wameisha na sisi tupo? Ni kwa sababu hatujui na hatufahamu kama sisi ni watendakazi. Na kwa sababu hiyo analalamika Yesu, kanisani kwangu hakuna tena watendakazi. Kwa hiyo ametuambia ombi la kwanza kwake, tumuombe Bwana wa mavuno. Bwana wa mavuno ni nani? Ni Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Bwana wa mavuno anasema tuombe kwake, yeye atatupa watu wazuri. Hata kama unaweza ukafanya vitu vizuri, kuna watu watakataa, wewe piga kazi tu. Kuna watu watasema wewe nenda tu. Kuna watu watakusema wanakuvunja moyo, mwambie wewe niache mimi nisonge nini mbele. Tutayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanasumbuliwa na watu wengine hapa? Kuna baadhi hapa ina maana hana amani, yeye tu akiona hata mtu mwingine hasira inapata. Kuna mtu akiona haka kitu alikuwa amepanga akajatimia, si show ya kanisa lini. Mtu tu akikosa hata nauli kidogo, show ya ine. Watendakazi ni wa tumuite Bwana wa mavuno. Atume wale wanaojitoa, wale wanaotambua wito wao, wale ambao wako tayari kujisacrifice au kujitoa muanga. Kuna watu wanajitoa muanga. Mimi hata kuwe mvua, hata kuwe nini, lazima niende kumtukuza Mungu kanisani. Lakini mtu akiona tu pinje kidogo ya mvua, anasema nendeni, mimi siwezi kwenda, kuna mvua huko. Na ukienda kumuuliza hivi hakuna mvua ilivyonyesha, alafu unaona na sisi tulivyokuwa kanisani. Watenda kazi hawapo. Kuna baadhi ya watu wanataka wakae kanisani, amepiga mguu hivi. Wewe ni muumini wa wapi? Wa Methodist. Wewe muumini wapi? Fellowship. Lakini nenda kule uangalie ana huduma gani? Hakuna kitu. Haelewi kama yeye ni mfanyakazi. Tuna bosi mmoja ambaye anakagua apate wafanyakazi. Sasa anapokuja ndani ya kanisa anakukuta wewe umelala, umeridhika, analalamika, anasema nakosa wafanyakazi, ninahitaji niwatoe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu cha mwisho na tumalize. Soma Mathayo 26. Wakati wanatafuta, nataka nikuambie tuko kwenye mavuno. Mavuno haya yanakuambia zamani wana wa Israeli wakati wamepata shida katika nchi ya Misri, Mungu amewatoa katika ile nchi, anaanza kuwapa neema kubwa, akawatoa wanapoenda kule, wakapata sehemu ya kumshukuru Mungu. Ndipo alianza kumtolea Bwana mavuno. Walileta ng'ombe, kuku, kila kitu. Watu wanajua kwamba anataka aje atoe hela. Hata kama ukileta kuku Bwana atatukuzwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hata hapa kwenye uzinduzi ukaleta kuku, itapigwa mnada, kuku ya 10,000 itauzikana hapa 50,000, umetoa 50. Haijalishi mpaka utoe hela. Kuna baadhi ya watu hapa, mimi mpaka hela. Nenda uchukue hata nguo ya shilingi 10,000 itauzikana hapa 50,000. Kuna neno linasema ukiona mwinjilisti anaenda, kama ukwenda naye, hebu mchangie pesa, kila atakachokifanya kule na wewe utakuwa umebarikiwa. Sasa wewe ukikaa sehemu, Bwana analalamika, anatafuta wafanyakazi. Hebu soma hapo tumalize. 9:36. Mathayo 9:36.
9:36 inasema, na alipowaona makutano
Nasemaje? Alipoona makutano akaanza kuwahurumia, kwa sababu watu wamechoka.
aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka
Ndio maana unaona hata hapa watu wanakuja kuja kama vile si uchangamke, kwa maana sisi sio wa kwanza. Akasemaje? Malizia.
Walikuwa wamechoka na kutawanyika.
Wakaanza Kwa sababu wamekosa hata mchungaji.
Ya, na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Jina la Bwana libarikiwe. Unaona mtu akishachoka, hata ukimwambia twende, unakuta yeye anaenda huko. Njoo basi twende, njia iko huko. Kumbe iko huku, twende. Ina maana akili yake yote imechoka. Watu ambao ni wafanyakazi wazuri, watu ambao tunategemea hapa, wanaweza wakaeneza injili ambayo Yesu anataka. Mwaka kesho huwe tofauti na mwaka huu. Yesu anataka watu kama hao. Anataka watu wanaojitambua kwamba mimi ni mfanyakazi, nina haki ya kuhubiri, nina haki ya kutoa, nina haki ya kuomba, nina haki ya kuimba, nina haki ya kufanya. Sio uje tu ukae kihasara. Kila mtu atalipwa na ajira yake. Wakati uko hapa unaandikwa pale, Mama Lei leo tarehe hii alitoa, Mama Lei tarehe hii alileta mtu kwa Yesu, na siku utakufa kila kitu kitakuwa mahali pale. Hebu simama kwa miguu yako. Nataka nipate wale wanaojitoa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu piga sifa ya mwisho hapo tufunge ibada. Nataka nione wale ambao ni wafanyakazi. Ila kama si mfanyakazi usipige makofi. Useme Bwana mimi niko hapa, nitume. Maana tunaenda kumuomba Bwana wa mavuno. Kama wewe si mfanyakazi, ukae hivyo ulivyo, maana ndivyo ulivyo. Usifurahi kwa sababu tuko katika mavuno. Lazima tumuite Bwana wa mavuno asogee na ujiandae. Tunapoingia kwenye sherehe kitimilifu baadaye, watu waone huwa hawa wako katika sherehe. Sio tu hatuko kwenye hasara, tunashangilia uhuru wa bure mwaka kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka leo watu wote ni wazima. Tunawazidi wanani ambao walijafa? Wewe una faida gani? Halafu ukose kumtolea Mungu, haipo hiyo. Hebu angalia maisha yako, baadaye umwambie Mungu, mimi niko tayari hata milioni 50. Hebu tupe wimbo mzuri, watu wote waingie kwenye sifa ya kufa mtu hapo. Hapo uangalie mwenzako, kama yeye sio mtu umwambie basi niache Bwana. Kama una kitu mkononi, hebu kiweke chini. Tuingie kwenye sifa ya mwisho, na hapo hapo tunaingia kwenye maombi ya kukubali Bwana atutume. Tumwombe Bwana, Bwana mavuno atutume, ili tuingie kwenye kipindi cha pili kinapokuja tukiwa wenye nguvu. Ina maana kila unachokijua kanisani akiombi mpaka ukisikia wakati wako umefika, wewe jiachie kwa Bwana. Hebu tupe sifa, tupe sifa hapo. Wapiga toasi nataka watu watano, maana ndio anataka waambiwe. Tuite Bwana mavuno atupeleke. Tupe wimbo wa wokovu haraka haraka. Kila mtu apige makofi. Sasa angalie mwenzako kama hayupo. Kama una kitu chochote weka chini. Sasa hapa tunaenda kumsifu Mungu. Ila isiwe mrefu sana, tunaangalia dakika zetu. Twende twende, muda unaenda, muda unaenda. Hebu tuambie, muda unaenda.
Yes.
Bado dakika.
Nilipofika Goligota,
Makubwa kama mto.
nilipofika